Yap, mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani. Ya, siku njema, siku mwanana leo ambao Mungu katuzawadia. Tumeiona tena jua ya leo, ni jambo la kumshukuru Mungu. Leo niko mjengoni kabisa, kama unavyoona mazingira haya, niko kwenye kazi. Kuna kazi ambayo inafanyika hapa. So niombe tuwe pamoja nami mtazamaji wangu ili kuendelea kupata mambo mengi, update nyingi kwenye Abedi TV, na kama kabisa hujawahi kusubscribe channel yetu ya Abedi TV, basi uende kugusa kile kitufe cha kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata updates za Abedi TV, na usikose kushare, lakini pia like. Comment yako ni ya muhimu sana ili tujue kazi yetu tunafanya namna gani, lakini pia na hizi updates, maoni yako inaweza kuwa muhimu sana wewe ku comment kwenye vipindi vyetu, tutajua ni kweli unataka maendeleo au unataka tuboreshe wapi na tusaishe namna gani. Ya, ni Sadma Maisha, host wako, lakini kama niko na Shibdik ndiye anaiwezesha kabisa upate HD nzuri kwenye Abedi TV. Ya, mara moja kabisa niko na brother hapa kama unavyoona kwenye kazi hii ambayo tukwemo, ya kama unavyoona iko na anachakarika na kazi zake. Ya brother hapo tutamfahamu kwa majina, lakini pia kazi hii ilianza lini? Hii kwa Kifaransa tunasema atelier, ya atelier de couture. Ya kuna atelier, kuna aina nyingi za atelier, lakini hii ni atelier de couture, na hapa wanafanya kabisa kazi ya ushonaji wa nguo. Tutauliza kabisa, tutajua hapa ni fashion gani ambazo wanazotengeneza mahali hapa, aina gani za nguo za kiume lakini pia za kike, aina gani ambazo wanazozitengeneza hapa, na kazi hii ina ubora gani, wanafanya nini kwenye kazi hii, lini ilianza, mazumuni, mjengo huu lini, ambao na jina kabisa ya kazi hii au ya mahali hapa, address yenyewe inapatikana mahali hapa ni address gani? Ya, nisikuchoshe sana, basi tuende mara moja kumsikia brother hapa kwa kile ambacho kabisa ataenda kutueleza. Brother, mambo vipi?
Poa.
Ni heri.
Ni heri kaka, karibu.
Naona unachakarika kabisa na kazi
Bwana anachakarika, hii ndo maisha yetu ya kila siku.
kweli. Ya, familia ijambo?
Tunapambana, haijambo kabisa.
Asante sana.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ya, hivi kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Ali Huseni.
Ali Hussein.
Hayo ndo majina yangu kamili kabisa.
Okay. Mimi nahisi wewe Muislamu kabisa.
Mimi sio Muislamu.
Mbona jina hiyo ya Kiislamu?
Babu yangu ndo alikuwa Muislamu.
Oh. Ya.
Ndio.
Ya, sio mbaya zaidi, tunarithishwa majina ya babu ili kwa kuenzi kabisa yale ambayo babu alikuwa anayafanya.
Ndio. Vizuri sana.
Ya brother, kazi hii kabisa una muda gani katika kazi hii ya ushonaji?
Mimi katika kazi hii kwa niseme kwa sasa hivi nimefunga miaka 4.
Ya. 4.
Miaka 4 sasa hivi nipo kwenye hii kazi.
Okay.
Nina kamda kidogo kabisa.
Yeah.
Miaka 4 parefu sana.
Parefu, yes. Miaka 4, yani hapo una experience yote kabisa. Yani hapa nguo zote tunaona tutazipata hapa kwako.
Yani hapa, yani mitindo yote tunayafanya hapa.
Okay? Yeah.
Ndiyo.
Hivi unakadiria unaweza kumkumbuka mwalimu wako aliyekufundisha kabisa kazi hii?
Namjua.
Anaitwa nani mwalimu wako?
Kwanza nitakwambia nina walimu watatu ambao wamenifundisha kazi.
Okay.
Mwalimu wangu wa kwanza ni dada mmoja alikuwa anaitwa Happy.
Okay.
Anaishi kijiji cha Kawane hapo hapo juu hapo.
Yeah.
Ndo alinifundisha kabisa kuniweka kwenye cherehani.
Okay. Na kushika miguu kabisa anze.
Na kushika miguu kabisa huyo dada. Baada hapo ndo nilipoanzia safari yangu ya kujifunza kazi hii.
Okay. Okay.
Basi nikatoka huko, nilitoka huko kabisa sijajua chochote tofauti na kuendesha cherehani.
Okay.
Basi pamoja na hapo nikatoka huko nikaja kwa jamaa mwingine anaitwa Hope Shabani.
Okay.
Sasa hivi huyo jamaa yupo nje ya nchi Marekani.
Okay.
Huyo kabisa ndo akapambana na mimi, nikaanza jaribu jaribu kufunga nguo,
Okay.
ila nikaja sasa kwa jamaa sasa aliyemaliza sasa kanikaza sasa vizuri.
Aliyemaliza. Okay.
Kwa hiyo niseme sasa kama ndo mwalimu wangu mkuu anaitwa Nyange.
Okay.
Nyange.
Anaishi kijiji cha Arawane hapo juu.
Okay.
Ndio mwalimu wangu mkuu kabisa wa hii kazi.
Ndio kutengeneza kabisa.
Ndio alinitengeneza kabisa.
Okay.
Kwa labda nikwambie hivyo tu.
Yeah. Hivi baadhi ya hao walimu wako, kuna mwalimu yote ambaye ushakawahi kumuenzi kabisa ukasema, ah, mwalimu kwa hii kitu ambayo ulinipatia umenipatia maisha, basi soda yako ya hata 1000 basi ukamtoa vocha au soda?
Ndio. Mbo kusema kweli
Haujawahi.
sijawahi, niwe mkweli kabisa sijawahi, lakini nategemea kufanya hivyo.
Okay. Okay. Yeah. Yeah, kuna jamaa fulani hivi nilimwona mtandaoni na tunamzoea sana, God Love.
Nategemea kufanya hivyo.
Niliona post yake fulani hivi anaongea, ukikutana naye unaweza kumuomba nini akufanyizie?
Ndio.
Je, akupe pesa au akuoneshe namna gani ya kupata pesa? Na kama tunavyoona kabisa amekufundisha kazi ili uangalie namna gani ya kupata pesa, na sasa hivi kabisa unaanza kuuchuna mwingi ya unavyosema kwamba unatengeneza mazingira ya kwenda kumwangalia umpatie hata vocha au shukrani kwa kile hivi nani utakayompatia kwa hao walimu watatu?
Ndio. Ndio. Kwa walimu watatu nitakayempa kabisa wa kwanza ni yule aliyeanza kunifundisha kuendesha cherehani.
Yes. Huyo huyo bado yupo hapa.
Bado yupo anaishi.
Okay.
Pia kwa sasa hivi hata na yeye ni fundi cherehani mkubwa mkubwa kabisa.
Okay.
Huyu ndio mwalimu wangu wa kwanza kwa sababu alini-inspire, alinisukuma na nikawa na moyo wa kutaka kujua kazi.
Wa kwanza. Okay. Okay. Yes. Okay.
Kwa ndio hivyo.
Yeah. Na hapa kabisa we kwa utaalamu wako ambao kuna binafsi kabisa, kwa utaalamu wako ambao unao hapa, ni miundo gani au staili gani ambazo unaziweza kabisa unazimudu kwa kushona?
Kwa kushona kwa hapa mimi niseme tu kwamba hapa tuna staili nyingi ambazo tunazimudu, tunazitumika.
Yeah. Okay.
Hapa tunapokea nguo za kiume kama suti.
Okay.
Najua hata ukiangalia hapo utaona. Tunapokea suti, tunapokea nguo za harusi, tunapokea nguo za vikundi hivi vya kwaya, tunapokea nguo vikundi mbalimbali tu vya hapa kambini.
Okay.
Bo, tuna darizi nguo kama unavyoona pale.
Yeah.
Kwa staili zote hapa sisi tunazo tunazifanya pia.
Na. Okay.
Kwa sababu hata pia kwa watu wa maombi wa kuomba, zile kazi zetu, tuna vikundi kama vile vinne au vitano ambavyo sisi kwa kila mikutano yao lazima walete nguo hapa tuzifanyie kazi.
Zile kanzu zao zile. Okay. Mnawashonea.
Kwa tunafanya kazi kwa yani staili nyingi, niseme hivyo, kwa staili nyingi sana.
Okay.
Kwa nikikwambia eti hii ni nyingi.
Ni nyingi.
Kwa niseme tu tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu anatuwezesha kwa vipaji vyetu na tunavipambania vizuri, kwa sababu kwa hiyo miaka 4 sijawahi kulipishwa nguo.
Okay. Ndio. Okay.
Eti umenishonea nguo vibaya, naomba unilipie nguo yangu, haijawahi kutokea hiyo.
Haujawahi kabisa.
Haijawahi kutokea.
Yeah. Na hivi
Ndio.
unafanyeje ili kumpata mwanafunzi au ili mtu aje hapa kabisa awe mwanafunzi wako? Ni nini afanye ili awe mwanafunzi kabisa?
Oh, mtu ili aje hapa awe mwanafunzi, kwanza anafuata taratibu za kazi.
Yeah. Okay.
Hapa tuna jina ya kazi yetu inaitwa Hapa Kazi, Hapa Kazi Tu.
Hapa kazi tu.
Hapa Kazi Tu. Kwa hapa sisi tunafanya kazi, yani mpaka usiku.
Yeah.
Tukiwa na kazi nyingi tunafanya kazi mpaka usiku.
Mpaka usiku.
Tuna umeme wa kutosha. Sasa pamoja na hivyo, ndugu mwandishi, mtu akija nataka kazi, unifundishe kazi, uwe mwalimu wangu, nijue kazi, anafuata taratibu za kazi pia.
Yes. Yes. Yeah. Okay.
Taratibu zikoje sasa? Kwanza unakuja na mzazi wako.
Unakuja na mzazi.
Unakuja na mzazi, maana mara nyingi unaweza kumpokea mtu, haya karibu njoo uanze, si ya ghafla tu hiyo, lakini yule mtu anakuwa hayupo serious na maisha.
Yes. Okay.
Utamuona leo, kesho utamuona.
Yeah.
Unamuona kesho yake, kesho kutwa utamuona. Lakini kama amekuja na mzazi, utampa masharti
Okay.
na kuna taratibu fulani tunaiweka hapo ili maisha yaende vizuri.
Okay.
Ndio.
Hapo hapo.
Ndio.
Hiyo huo utaratibu watazamaji wetu labda kuna mtu atafata kabisa kipindi hichi na akasema akafurahiwa na kazi ambayo unazofanya hapa, akasema ngoja niende kujiunga pale, endapo atasikia kwamba kunahitajika kitu fulani kitu fulani ili mtu huyo mwanafunzi kwanza aje na mzazi.
Huo utaratibu. Ndio.
Sasa kuna kipi kingine ili mtu afanye ili awe mwanafunzi hapo hapo?
Bo, najua hapo ndo nataka ujue zaidi.
Yes, hapo hapo.
Sisi tunakuwa sawa, hata wandugu watazamaji sawa, najua wananifuatilia vizuri.
Sio mimi tu, hata mtazamaji anaweza Yes, yes. Yeah.
Huyo mwanafunzi akija na mzazi wake,
Yeah.
tunaongea na mzazi wake kwa kumwonyesha kwamba mtoto amefika hapa, anahitaji kujua kazi na taratibu zetu sisi hapa hatukatai kumfundisha mtu kazi, kwa sababu tunashona kwa sababu tulifundishwa, ndio maana tunashona.
Okay. Okay. Yeah.
Kwa nini na wewe usimfundishi mtu mwingine akafundishi mtu mwingine? Na yeye lazima umfundishe, na ili tumfundishe kazi inatakiwa kiasi kadhaa ya fedha, basi anaingia kwenye taratibu za kufundishwa kazi.
Yes. Yeah. Okay.
Ila kiasi hicho anakitoa baada ya kujua kazi.
Baada ya kujua
Akijua kazi anatoa kiasi hicho cha fedha.
vizuri sana.
Huo ndio utaratibu wetu wa kazi hapa.
Yeah.
Ndio.
Ya mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani, endapo unaendelea kutufuatilia kabisa, naamini fundi hapa ameshatuambia kwamba kuna kile ambacho unatakiwa kufanya. Kwanza mzazi wako, ili kuonyesha kama kweli uko serious na kazi. Watu wengi kabisa, vijana wengi wamepoteza mwelekeo na vijana wengi hawajitumi kabisa kwa ajili ya kazi. Tunafanyeje ili tusue maisha? Usiendelee kutegemea mzazi. Natakiwa ifike sehemu ujitegemee mwenyewe. Yeah. Na hivi kiongozi, niulize kabisa kuhusiana na mjengo huu. Hivi hapa mlipaanza lini? Na siku ngapi kabisa kwanza hapa hii kazi?
Mjengo wetu huu sasa hivi niseme tuna mwaka hapa.
Mwaka.
Hivi tumekuwa na mwaka tangu tujenge mjengo huu hapa, kama unavyoona unapendeza.
Okay. Yes. Yeah. Naona hapa mjitahidi.
Kwa hiyo kwa sasa hivi tumekuwa na mwaka.
Mwaka.
Ndio.
Naona kazi nzuri kabisa.
Ndio.
Na hivi ni kabisa changamoto ipi ambayo unakumbana nayo katika kazi hii ya ushonaji?
Katika kazi zetu hizi za kushona zina changamoto nyingi sana, ambazo hizo changamoto zinaomba kwanza wewe fundi uwe mvumilivu.
Yeah. Kweli. Yeah.
Uwe mvumilivu. Kwa sababu gani?
Yeah.
Tunaitwa sisi mafundi ni waongo.
Yeah.
Hicho ni cha kwanza.
Hiyo ni hapo ni uongo au kweli? Uongo kweli?
Inategemea.
Okay.
Kwa mimi siwezi nikakwambia kwamba ni uongo au ni kweli.
Yeah.
Lakini nafikia mahala inafikia hivyo tu. Inafikia hivyo, naongea hivyo kiufupi.
Yeah.
Inafikia hivyo, lakini sisi sio waongo. Maana nikikwambia nguo yako njoo uje uifuatie kesho, yaani nimekuambia kweli uje kesho.
Okay.
Lakini kama kesho hujakuta sijaimaliza, yawezekana kuna mambo mengine yameingiliana.
Imeingiliana, okay.
Lakini sasa wewe kwa sababu umekuta mambo mengine yameingiliana, mfano nimepata msiba.
Yeah.
Mfano nimepata dharura fulani tu, mambo yanaingiliana. Kwa hautakuja kushona nguo mtoto ameumwa nyumbani.
Okay.
Lazima kwanza upiganie huko. Sasa yule mteja wako akija akikuta bado hujamaliza, unaonekana muongo hapo.
Hatuelewa. Yes.
Kwa hakuna uongo tunaoongea.
Hapo hapo wewe unawaambiaje wateja wako, unawaambiaje endapo wanakuta kwenye mazingira kama na ulimwambia kwamba njoo next week, hiyo next week na kwa siku ambayo ulimpangilia aje na kia kuta kabisa haipo, unawaambiaje hapo?
Wateja wetu ni waambie tu kwamba wao wanatuvumilia kama tunavyowavumilia.
Okay.
Maana wao wanaleta nguo, unashona hata kwa chia hela, lakini unashona ile nguo kwa hela yako ya mfukoni,
Okay.
unamwamini. Kwa naomba nao wao wanatuamini pia, kwa sababu
Okay.
Mteja aweze akaniletea nguo na hela yake niitumie, mimi nishindwe kumtimizia haki yake, ni vibaya sana.
Okay.
Kwa wao wanatuvumilia na wao wanatusikiliza pia kwa kile tunachokifanya.
Okay. Yeah.
Sisi sote ni binadamu, kila binadamu ana madhaifu yake na ana mapungufu yake.
Yes, yes, yes. Yeah, yeah.
Ndiyo,
Yeah. Na hivi ushawahi kuletewa kesi yoyote hapa kwenye ofisi yako kwamba nguo yangu imepotea? Mwanzoni uliniambia kwamba haujawahi kabisa kuharibu nguo ya mtu, lakini inawezekana ukapoteza.
ndiyo.
Hiyo kuna kesi yoyote ambayo ishatokea hapa kwenye ofisi yako?
Katika karia yangu ya kushona haijawahi kutokea, haijawahi kutokea, haijawahi kutokea kabisa eti nimepoteza nguo nilipe.
Haijawahi kutokea.
Hilo ndugu mwandishi halijawahi kutokea kweli kabisa, serious.
Kweli. Yeah. Na hivi mfano mimi nakuja kwenye ofisi yako, nakuja kuacha nguo yangu.
Ndiyo, ndiyo,
Nakwambia mwenyewe kabisa nipangie siku ya kuja kuchukua hiyo nguo. Hapo unapanga siku yako kabisa kujua kwamba kazi ambayo unayo kwanza mezani ambayo mimi nimeikuta, una kazi ambayo itachukua kiasi fulani cha siku hivi, na kama ni siku 5 au wiki moja.
ndiyo, ndiyo,
Yaani baada ya hiyo wiki kisha unachukua nguo yangu na unaanza kushona. Kama itachukua siku 2 siku 3 bado unashona nguo yangu. Inafika siku kabisa unaniambia kwamba njoo siku fulani, hiyo siku fulani na mimi nafika, nakuta bado haujamaliza. Nguo yako ndio hii, nimeshafanya 1 2 3. Unaniambia maneno, mimi narudi. Njoo siku nyingine, hiyo siku ambayo ameniambia nimekuja, nakuta tena nguo yangu haipo.
ndiyo, ndiyo.
Unasemaje kuhusiana na hilo?
Sawa, nikwambie ukweli ndugu mwandishi kwamba sisi mafundi waga tukatai nguo.
Yeah. Okay. Yeah, ndio uzuri wenu huo.
Hiyo kabisa ni application ya kwanza ambayo mimi nataka nikwambie.
Yeah.
Kwetu sisi kukataa nguo ni yani ni vigumu sana.
Okay.
Kwa sababu gani? Umeniletea nguo nishone, lakini nimekutaniwa na nguo zingine nazifanyia kazi.
Yes.
Kwa kama umeniletea nguo ni kazi yangu mimi, lazima nikupokee.
Okay.
Na nikikwambia kwamba hii nguo yako ifuatie siku fulani itakuwa ipo tayari, yawezekana ukaikuta ipo tayari,
Okay. Yawezekana.
yawezekana ukaikuta ipo tayari, lakini kwa sababu nina kazi zingine nazifanya, kuna watu mbele yako, ni kama vile umemkuta mtu chooni,
Okay. Yeah.
kwa hiyo huwezi ukamsimamisha yule mtu, simama mimi nijisaidie.
Okay.
Si utasubiri yule mtu amalize, alafu na wewe ndo unaingia.
Yes. Yeah.
Lazima kwanza nimalize ule mzigo ambao niko nao, kisha nawe kuingiza kwenye ile program.
Okay.
Sasa nikikwambia uje wiki fulani, yani nina uhakika ule mzigo ambao niko nao, nina uhakika wa kumaliza.
Kumaliza.
Ndio maana nimekwambia uje siku fulani, nitakuwa nimeshamaliza, wewe unaanza naye hapo.
Okay. Hiyo siku sasa.
Ndio.
Hiyo siku ambayo umeniambia nimefika
Ndio hapo sasa amekuta sasa sijamaliza, lazima nitamwambia Kiswahili kingine, na kama yeye ni muelewa atanielewa.
haujamaliza. Okay.
Bwana, nilikwambia uje leo lakini haikuwezekana. Haikuwezekana, lakini uje siku kadhaa, ila nitajitahidi kwa jitihada zangu ukute nimeshamaliza. Mimi kama mimi natakaga uaminifu ili mteja wangu aniamini. Aliniambia siku kadhaa. Maana wandugu zetu hao wa kike na sisi wanaume tuko tofauti sana.
Yes.
Maana mwanaume unaweza kumzungusha hata kwa wiki mbili anakuelewa tu,
Yeah. Tofauti na mwanamke.
tofauti na mwanamke. Mwanamke hata kipindi inatokea kipindi humu analia basi, hii inatokea ndugu mwandishi. Kwa hiyo nikwambie hivyo tu.
Yeah.
Ndio,
Hivi hapo nimeona jina yenu kabisa hapo inaandikwa Hapa Kazi.
ndio.
Kwani imekuwaje mpaka mkachukua hiyo jina ya Hapa Kazi Tu?
Hiyo jina tuliipata kwa wateja.
Yes. Okay.
Hiyo jina tuliipata kwa wateja wetu, maana mara nyingi tunatumika kazi zetu mchana hadi usiku.
Okay.
Karibu. Tunatumika kazi zetu hadi usiku.
Yes.
Kwa sasa wateja wetu mara wanakuja, yani hapa inakuwa ni kazi kabisa. Yani hapa ndio kazi tu ile ya Magufuli.
Okay.
Unasikia?
Okay.
Basi jini ikaenda hivyo.
Au hapo?
Ikaenda hivyo kabisa. Najua hata mwenzangu anamuita hapa kazi tu.
Hapa ah.
Ambao namfahamu mwalimu.
Mwalimu.
Wanamuita hapa kazi tu, ambaye ndio mkubwa wa ofisi hii.
Okay. Okay.
Wanamuita hapa kazi tu kufuatana na jitihada zetu. Basi ndio tukabandika hii kazi yetu inatakiwa sasa ipeleke jina hapa kazi tu.
Peleke jina hiyo. Okay.
Ndio kulipotokea hilo jina. Sio kwamba tumepanga sisi wateja.
Okay. Wateja ndio kwa kufuatana kazi yenu wakasema hapa kazi tu.
Ndio. Ndio.
Yaani nyinyi ni wapambanaji kweli.
Sisi tunapambana.
Na hivi kiukweli mna wanafunzi wangapi hapa?
Tunapambana. Kwa sasa hivi hapa tuna wanafunzi wawili.
Wawili.
Tuna wanafunzi wawili, wa kiume mmoja na wa kike mmoja.
Okay, wapo.
Wapo mmoja huyo hapo wa kike, wa kiume, wa kike anaumwa.
Yeah. Wa kiume. Okay.
Anapigwa na malaria, yupo nyumbani. Kwa niliongea naye leo akaniambia kwamba Jumatatu ataanza kazi rasmi.
Ndio ataanza. Okay. Hivi una uhakika kabisa wa hao wanafunzi wako? Kwanza hao wanafunzi wako wana muda gani tokea waanze kuwafunza kazi?
Bo wana muda kama huyo hapa ana muda kwa sasa hivi anaendelea vizuri.
Yeah.
Huyo hapa, huyo wa kofia hapa kwa sasa hivi anaendelea vizuri.
Yeah. Okay.
Kwa unaweza kumwachia kazi, unamuelekeza, unampa maelekezo na anamaliza bila shida.
Okay.
Huyo wa kike ndo bado naye tunapambana naye kidogo kidogo, lakini anaingia kwenye mfumo sahihi.
Ya fundi, kuna sehemu ambako nikopeleka nguo yangu,
Ndio.
nikapeleka hiyo nguo kwa mazumuni kwamba namwamini yule fundi.
Ndio.
Huyo fundi nilipopeleka nguo yangu pale, akampatia mwanafunzi wake anishonee.
Ndio.
Ilimaanisha kwamba anamwamini mwanafunzi wake, na mimi namwamini fundi.
Kweli. Ndio.
Baada ya muda kufika kwenda kuchukua nguo yangu, nikaenda kuchukua nguo, nikakuta gisi nilivyoona, nikasema nikamwambia fundi haiko ndio ulishona hiyo nguo.
Ndio. Ndio.
Nilivyoona tu nikamwambia sio ndio ulishona hiyo nguo.
Ndio.
Akanambia ni mimi bwana, hakutaka kuficha, alitaka kunificha ficha kumaanisha kwamba nimwamini zaidi.
Ndio. Ndio.
Ni mimi ndio nimeshona, kwani utofauti uko wapi? Nikamwambia hii suruali haijashona, waga ushone hivi. Aona suruali kuna mapungufu au mapungufu.
Ndio.
Inakuwaje fundi mpaka unashindwa kushona nguo yangu? Mimi nimeshakuamini na wewe umeamini mwanafunzi wako. Hapo kama wewe fundi, changamoto kama hiyo imeshatokea, wewe una solve namna gani hiyo changamoto?
Ndio. Hiyo changamoto kumpa mwanafunzi nguo ya yule mteja wako ambaye unamwamini sana.
Mteja ameshalalamika hivyo. Ya ule mteja wako mbona naamini kabisa huyu mteja kabisa huyu.
Kwanza unampa mwanafunzi nguo kwa kumwamini mwanafunzi, unamwamini kufuatana na elimu unayompa.
Okay. Okay. Yeah.
Unajua tu huyu nikimpa hiki lazima atakimaliza salama.
Okay.
Kwa inatokeaga na inatokea vipi? Ulishamzoea fundi wako, na kama fundi wako hajakufungia ile nguo, lazima utajua hata huyu sio mwenyewe huyu, utajua kwa sababu umeshamzoea, mkono wake unaujua.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kuna mtu atakwambia kweli, kuna fundi mwingine atakwambia ni kweli sijashona, nilimpa mwanafunzi wangu.
Mwanafunzi wangu.
Anakuelewesha hivyo kabisa, anakuwa mkweli. Lakini kwa sababu amekwambia kweli
Yeah.
utamuelewa. Na kuna wengine atakwambia mimi hii suruali kama hii siwezi nikavaa, naomba ulipe. Yaani sisi tunashauriwa kabisa, mteja wako ukikosea kikomba lipa lipa.
Okay.
Sisi tunashauriwa hivyo na tunalipa.
Hiyo ni baadhi ya changamoto pia ambayo unakutana nayo.
Baadhi ya changamoto ukiona kweli hili nimelikosa na nataka alipwe, nitalipa.
Okay. Kwa kutaka usimpoteze yule mteja.
Usimpoteze ule mteja. Kwa ndio hivyo ndugu mwandishi.
Okay. Ya basi hii location, watazamaji wa labda wangetamani kujua location ni ipi, labda akiona anaweza akasema kwamba ili ni wapate hawa watu kwenye hii kampuni yao ya hapa kazi tu, naweza nikawakuta zone fulani, village fulani, cluster fulani, labda hiyo location hiyo.
Ndio. Sisi hapa tunaishi kijiji cha zone ya 6, kijiji cha SE.
Okay. Okay.
SE ploti hapa na cluster ploti ya 3 hii, ploti ya 3 cluster ya 7.
Okay.
Ndo hapa.
Au tuseme klasi ya tatu plot ya 7.
Klasi ya tatu, klasi ya tatu ploti ya 7.
Yes. Okay. Ya mtazamaji wa Abedi TV, hii kampuni inaitwa Hapa Kazi Tu. Na Hapa Kazi Tu, kazi na pambano hapa kabisa, hapa wanapambana kwa ajili ya kufanya mambo mazuri. Nakwambia staili zote zipo, za kike, za kiume, zipo hapa. Na village hii ni S ya kwanza. S ya kwanza, zone ya 6, class ya 3, plot ya 7.
Zoni ya 6 ya 3 ploti ya 7.
Ukiuliza tu kwenye atilia Hapa Kazi Tu, basi unafika.
Hapa kazi tu, lazima atakufikisha hapa,
Ya wanafanya style zote, yaani hawapindishi chochote ambacho utakachokihitaji wewe njoo hapo, anakutengeneza kwa weledi kabisa na utafurahi sana.
atupindishi. Ndio,
Kuna baadhi ya nguo zao hapa tumeshaziona ambazo wanazifanya, wanafanya vizuri sana, wanadarizi. Naona kuna zingine mashine hapa za umeme zinatumia umeme.
ndio.
Mashine ya kudarizi ipo, overlock ya zigzag
Hii hapa ni loki, overlock hiyo hapo, zigzag hiyo hapo, zigzag hiyo hapo.
ya za kawaida hizo.
Hizi ni butterfly tu za kawaida.
Na hiyo ndo mashine gani inaitwa hiyo?
Pambana. Hiyo inaitwa King Fire. King Fire ni mashine ya kupiga darizi na piluzi.
King Fire na Pelusi.
Inapiga darizi na piluzi, inatumia umeme.
Okay. Yeah.
Kwetu hapa tunapoishi tunatumia generator.
Generator, okay.
Kwa hapo bila generator haifanyi kazi.
Hiyo haifanyi kazi.
Najua zile pale ndo kazi zake zile pale.
Hivi kwa kudarizi kama nguo kama ile pale, kwa kudarizi hivi inachukua muda gani kwa kudarizi kama nguo kama vile ukidarizi ile michoro michoro tunachora pale nini, inachukua muda gani?
Kwa kudarizi pale inachukua muda wa siku 3 unamaliza, au siku 2 unamaliza.
Yeah. Unadarizi. Unamaliza. Okay.
Maana kuna nguo zingine unakuta hazina kazi nyingi sana, ila kuna zinazidiana nguo.
Okay.
Kuna nguo kabisa unaweza ukaimaliza hata kwa siku 5 au hata 7 inawezekana, kufuatana na mzunguko wa nguo.
Okay. Yeah.
Lakini kuna zingine tu za kawaida kwa siku moja unamaliza.
Unamaliza.
Ndio
Yeah. Na hivi bei zenu ni zipi?
bei zetu kwa hii mashine hapa.
Ya, kwa kutaka kabisa mtu atengenezewe nguo ambayo imedariziwa, unafanya kwa bei gani?
Oh, bei zinazidiana, yaani tunaongea bei
Inatofautiana na mshono.
inatofautiana na mshono wa nguo pia.
Okay. Okay.
Inatofautiana na mshono wa nguo. Kuna nguo unaweza ukadariza kwa 50, kuna za 40, kuna za 70, kimeshakamilika.
Okay. Yaani hapo kila kitu unampatia kimeshakamilika hapo. Okay.
Yaani analeta tu yale vile vitu vyake, wewe unapiga tu hapa.
Okay.
Kuna nguo zingine zinafika hata kwa 150,000.
Oh, inategemea na ile modeli ambayo anataka kushonea.
150,000 nguo, hata 200,000 inafika.
Okay. Na vipi kuhusu nguo za kiume hizi?
Nguo za kiume,
Kama suti, Nigeria style.
suti, kwanza tu niambie wandugu watazamaji kwamba hapa tuna bei nzuri sana ya suti.
Ah. Okay.
Kaunda suti tunaifungia tu kwa shilingi 40,000.
Kaunda suit.
Kaunda suti ambayo ina muonekano kama wa shati vile kwa mbele.
Okay. Okay.
Najua hiyo hapo, hizo hapo ni kaunda suti.
Okay.
Na suti tunaifungia kwa shilingi 50,000 hata 45.
Yeah, kwa maelewano na mteja.
Najua hizo ni bei nzuri sana tofauti na watu wengine.
Yeah. Na watu wengine, yes.
Ndio,
Yeah. Ya mtazamaji wa Abedi TV, hapa kuna bei nafuu kama alivyokuambia, lakini pia maongezi ni ya muhimu sana. Unapofika mnaongea bei anakupunguzia au kwa wastani kabisa mtakavyoelewana, basi kitu inakuwa kimeenda, lakini kwa weledi kabisa kitu kinatoka Kongo maeneo haya kabisa, hapa kazi tu, kazi inachapwa kabisa ya.
ndio,
Na hivi fundi suti inafanya muda gani ili umalize kabisa juu chini?
ndio.
Suti inafanya na muda gani?
Suti juu chini siku 3, ndio unakuwa umeshamaliza kabisa juu chini.
Yes, siku 3 na unakuwa umemaliza. Okay. Hivi zile tenda za waimbaji au unakuta unapata tenda ya watu 20, Hivi kazi inakuwa namna gani?
Ndio,
Mnachukua muda gani wa kazi? Kazi inakuwa kama ni kubwa kabisa hivi, hiyo muda gani unachukua? Tuseme watu 20 suti.
Suti.
Yes.
Kweli kwanza tukipokea kazi kama hizo haitakiwi mbele eti kuna wiki moja afu mnaleta nguo kama zile kama suti 20.
Okay.
Huko mbele kuna baki wiki moja tu.
Wiki moja.
Itasumbua, niwe mkweli itasumbua.
Okay. Yeah.
Lakini kama suti 20 huko mbeleni mnatupa wiki mbili, wiki mbili hata na nusu, tuseme hata wiki tatu, kwa sababu hao waimbaji wenye mikutano yao waga kabisa wanakuja mapema sana. Ni washukuru kwa hilo.
Yeah.
Kwa mnapambana kwa zile siku mnakuwa mmeshakamilisha kila kitu.
Yeah.
Hata kwa wiki mbili na nusu, wiki tatu mnakuwa mmeshamaliza.
Okay.
Ndio.
Yeah. Hivi wateja wako kabisa unaweza kuwaambia nini ambao wanatufuatilia kabisa kwenye channel yetu ya Abedi TV? Wewe unawaambia nini wateja wako au wateja wa kampuni ya Hapa Kazi Tu?
Ndio wateja wetu niwaambie karibuni sana, karibuni sana kwenye kipindi chetu kwanza hichi.
Okay. Yeah.
Pia karibuni kwenye ofisi yetu ya Hapa Kazi Tu hapa SNA.
Okay.
Niwaambie tu muje kwa wingi, muje kwa wingi. Hapa tunafanya kazi, hakuna matatizo, kazi zinaenda vizuri bila shida. Niwaambie tu hivyo wateja wetu wanaotufuatilia kipindi hiki.
Okay.
Ndio.
Na leo kabisa Abedi TV tumeamua kuitimba hapa.
Ndio.
Vipi, unajisikiaje Abedi TV kuja kwenye mjengo wako?
Yaani kwanza nina furaha kubwa sana, maana naona kama ni surprise kubwa sana kwetu.
Okay. Yeah.
Haijawahi kutokea.
Okay.
Tuna mwaka hapa lakini hatujawahi kuona kipindi chochote kile cha redio kinatufata hapa kutuhoji au kufuatilia mambo yetu.
Yeah. Okay. Okay.
Kumbe ni vizuri muzidi kuwa na moyo kama huo na muzidi kuwafuatilia hata na wengine.
Yes. Okay.
Maana mimi nimepatwa na mstuko. Na mstuko. Nikasema mbona hivi, mbona surprise hii?
Yeah.
Yaani nimefurahi sana.
Okay.
Sana sana. I say Mungu awape nguvu.
Yeah. Asante sana.
Awape nguvu. Ila karibu muzidi kutangaza biashara yetu.
Asante. Yeah.
Hizi ni kazi, tunapambana, tunatafuta riziki, maisha yaende.
Yes. Yeah.
Ndio.
Na hivi kuna vijana wengi kabisa hawataki kujifunza kazi za mikono, wako mitaani tu wanazurura zurura, hawaelewi namna gani wanaweza kufanya.
Ndio.
Yaani hawajielewi, kifupi hawajielewi. Na hapa kuna kazi ambazo watu wanaweza kaanzia kwa maisha.
Ndio.
Mtu akijifunza kazi kama na hii na kielewa, basi angalau kidogo anaweza pata kidogo ya kuweka mfukoni.
Ndio.
Wewe unawaambia nini wale vijana ambao hawajitumi kabisa kujifunza kazi za mikono?
Asante sana ndugu mwandishi, nimefurahi sana kuniuliza swali kama hilo. Ni swali muhimu sana kwa sisi vijana.
Yeah. Yes. Yeah.
Niambie tu vijana wenzangu wa kike na wa kiume kwamba maisha sio ya kumtegemea baba au mama.
Yes.
Maisha ni ya kupambana.
Yes.
Wewe kama mwanaume, wewe kama kijana, pambana na maisha.
Yes.
Acha maisha ya kuombaomba.
Yes.
Acha maisha ya kuombaomba. Maisha ya kuombaomba sio maisha, utalala njaa.
Yes.
Karibu ofisini kwetu hapa Kazi Tu SAA, tutakupa elimu. Fuata taratibu tu za ofisi, utapata elimu iliyo bora na maisha yako yataenda vizuri.
Yes.
Achana na maisha ya kuombaomba, njoo ujifunze kazi ya mikono, hii itakuwezesha kwenye maisha yako.
Ya fundi, mimi nimefurahi sana, nimefurahi sana, naona umejitolea kuanza kufundisha hata vijana wengine kuliko vijana kuwa na zurura zurura, mwisho wa siku jioni kaingia kwenye pombe akaamkia kabisa kwenye pombe, hajui mazingira yataenda namna gani.
Ndio. Ndio.
Lakini nimefurahi sana kusikia kwamba una wanafunzi hapa wanaendelea kuwa train ili waangalie namna gani wanaweza kujipata kesho kesho kutwa wawe vizuri pia.
Ndio. Ndio.
Mimi nimefurahi sana na muendelee kuwa na moyo kama na huo wa kufundisha wengine vijana ili wasiendelee kuwa na maisha tegemezi kabisa, waendelee kutegemea wazazi.
Ndio.
Mwisho wa siku mzazi asipokuwepo yeye anahangaika.
Ndio.
Mimi niwashukuru sana kwa hilo, hongereni sana kwa kupambana na kazi.
Asante sana.
Lakini pia Abedi TV tutakuwa nyuma yenu kabisa kuendelea kupromote na kuendelea kuwawezesha pia, ili watazamaji na wateja wenu waendelee kufanya, waendelee kufuatilia na kujua kazi ambayo mnazifanya hapa.
Na nimefurahi sana kwa muda wako.
Asante.
Ni kushukuru sana kiongozi.
Asante sana.
Neno la mwisho kabisa, wewe unatuambia nini kwa neno la mwisho kabisa?
Neno la mwisho, mimi la kuambia tu nina furaha kubwa sana.
Yes. Yes.
Kwa redio yetu hii pendwa kuja kututembelea hapa.
Yes.
Nina furaha kubwa sana.
Yeah.
Na naomba mumu nazidi kututembelea.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Asante.
Ya mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani. Kama bado kabisa hujawahi kusubscribe channel yetu, subscribe basi ili uwe unapata mambo ya Abedi TV siku baada ya siku. Tunakuletea mambo moto moto. Na hii Abedi TV inakuletea update zote, mazingira yote, dunia nzima tupo na tunaenda kukuhabarisha kabisa. Usiwe mbali na Abedi TV, jicho la nyumbani. Sadma Maisha host wako, nyuma ya kamera kwa Shebdek. Abedi TV, jicho la nyumbani.